Why?
Kuna mtu yuko Afrika na mtoto wake yuko Amerika, lakini mtoto anapigwa na mambo yanayopiga familia huku.
There is a person is in Africa and his child is in America. But the child is struck and the things are striking the family.
Yaani magonjwa yanaua familia huku
The diseases that kill families here, and the one who is in America, it follows.
na yule aliye Marekani inamfuata. Familia ikiwa na mauganga, kama ni yule anayetakiwa kurithi, yanaanza kumpiga huko huko.
When the family has witchcraft, if he is supposed to inherit, they'll begin to strike the person there.
Nini?
Why?
Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali.
In the realm of the spirit, there's no distance.
Kwa nataka uelewe, saa hii unaposikiliza kipindi hiki uko pamoja na familia yako.
So I want you to understand. Right now, as you listen to this program, you are with your family.
Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali.
In the realm of the spirit, there's no distance.
Ona hivi sasa, kuna ndugu zako au mababu walishakufa,
Look at here now. They are your relative or your ancestors who died.
lakini kuna vitu mpaka leo vinakufuata,
But there are things until today they follow you.
wengine vinawatesa watu wao.
Others, they afflict their people.
Israeli na Yakobo ni baba na mtoto, yani ndiye taifa la Israeli.
Israel and Jacob is their father and the, the nation of Israel.
Baba yao anaitwa Yakobo, ndio baba wa Israeli, ndio Israeli mwenyewe.
Their father is called Jacob. Is the Israel himself.
Na zile baraka walizonazo ni baraka zilizokuwa juu ya babu yao Ibrahim, babu yao Isaka.
And the blessings they have is their blessings of which were upon their